Yo, of course, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawa kama kawaida, story ni nyingi sana town. Story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye kwa siku ya jana ameshare jinsi gani ambavyo anaingiza mkwanja kibongobongo, na Diamond ameonyesha kuchukizwa na hali ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na top 5 ambazo zimekuwa zikipangwa pangwa. So Diamond amekuwa akikaa nafasi za ambazo zimfurahishi kabisa. Sasa kupitia comment ambayo alitoa jana, Diamond anasema andika Star Bongo, of course ni Star Bongo Flava Tanzania, Diamond Platnumz ameamua kuweka hadharani maelezo ya mkataba wake na kampuni kubwa ya kimataifa ya muziki ambayo inaitwa Warner Music Group WMG. Sasa kufuatia hoja ya mdau aliyehoji kuhusu sababu za wasanii wa Tanzania kutosainiwa na lebo kubwa kama wasanii wa Nigeria. Sasa kupitia jibu au majibu ambayo Diamond alichapisha kwenye chapisho hilo, Diamond alihoji uelewa wa mada hiyo kuhusu lebo za kimataifa na kufichua historia ya ofa ambazo ameweza kuzipata kwenye makampuni makubwa makubwa ya kimuziki duniani. Alisema lebo ya kimataifa kwako wewe ni zipi? Labda nilimaliza mkataba Universal kwa dola milioni 1, Lost Nation wakaniofa dola 250,000 sawa na shilingi milioni 675, nikakataa. Warner wakaniofa dola milioni 5 sawa na bilioni 1, bilioni 13.5, nikasaini na Warner ndo ndio wakafanya nao kazi, ameandika Diamond. Sasa akaja kujibu leo kimataifa wako kwako wewe ni zipi? Labda nilisaniwa nikamaliza mkataba na vitu kama hivyo. Sasa hii imekuja baada ya msanii kuweza au mdau kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na kwa nini wasanii wetu wa kibongo huwa waendi global, waendi viral. So Diamond akutaka kukaa kimya, akaja kutoa majibu yake na alichokizungumza of course ni kikubwa kinoma noma kuhusiana na hela ambazo amekuwa anazipata. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Huyu anasema of course baada ya hichi, huyu anazungumza maoni yake kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutolewa siku ya jana. Anasema ukiumwa usiombe mchango, kumbe unazipata hela unachezea. Kwambia mapepo hao, anakwambia post gani hiyo tukaiangalie. Huyu anasema tusikilize milio suni tu kutoka kwa Babo. Asobana ni maoni kupitia comment ambayo imeweza kupostiwa siku ya jana.